Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Alhidaya, leo nitazungumza kuhusiana na fadilatu dhikri, ubora wa dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Taeleza kuhusiana na ubora wa dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nieleze ubora huo? Kwa sababu hakuna jambo tukufu hapa duniani kuliko la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ndiye aliyekuumba. Kwa hivyo una sababu wewe ya kumtaja kwa sababu amekutendea wema. Angetaka wewe Mwenyezi Mungu akuumbe nyoka, angelifanya hivyo na wala asingeshtakiwa. Angetaka Mungu wewe angekuumba jongoo na wala asingelaumiwa. Angetaka angekuumba samaki, angetaka angekuumba mnyama kama vile kima au nguruwe. Wala yunsabu ila aljauri, na wala hanasibishiwi dhuluma Mwenyezi Mungu kwamba kadhulumu. Kwa hivyo, kwa kuwa wewe amekuumba kama mwanadamu na hukupeleka barua ya maombi, ni lazima ushukuru na lazima umtaje huyo aliyekufanyia ihsani hiyo. Ni jambo la ajabu kwamba mtu anafanyiwa wema na mtu mwingine halafu anamshukuru mtu mwingine ambaye wala hakumtendea wema kamwe. Kwa sababu wewe bosi wako aliyekuleta duniani, bosi wako aliyekutendea mambo yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ameshinda mabosi wote waliokuajiri kwa thamani ndogo tu. Wapumua kwa ajili yake, wala kupitia yeye, waishi kupitia yeye, huko kwenye dunia yake. Kwa hivyo ni lazima kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika dhikri mimi nataka kuzungumzia katika moja ya matamko yanayopendeza sana mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tamko la Subhanallah. Tamko la tasbihi. Leo nitaieleza tasbihi. Kwa nini naieleza tasbihi? Kwa sababu tasbihi ni katika dhikri bora ambazo dhikri hizo wanashirikiana wanadamu na hata visivyokuwa wanadamu, kwa maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna kitu chochote hapa duniani ila kinamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba lakini nyinyi hamsikii wala hamfahamu hizo tasbihi zao. Hii ni kuonyesha kwamba kumbe hata miti ina tasbihi na vitu vingi mbalimbali vinata tasbihi kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tamko la hilo subhanallah. Na matamko haya ya tasbihi katika Qur'ani zimekuja aya 80 katika Qur'ani zikieleza kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hapa tutadondoa chache miongoni mwa hizo. Mojawapo iliyo ndani ya surati al-Baqara niyosema, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, na sisi nusabbihu, tunakusabihu bihamdika, kwa sifa zako, wa nuqaddisu laka, na tunakutukuza. Malaika na walipomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipowaambia nataka kuumba kiumbe, basi malaika wanamwambia, kwa nini bwana uumbe kiumbe? Kiumbe ambaye atakuja kuleta maharibiko, na hali ya kuwa sisi nusabihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Hapa limekuja tamko la tasbihi kuonyesha kwamba malaika nao wanaita tasbihi. Haya, tamko jingine ndani ya Suratul Baqara, baada ya hapo Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam akawapa mtihani malaika Basi akawaambia tambueni hivi vitu vilivyo mbele yenu. Malaika qalu, wakasema subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Kutakata na maovu ni kwako, la ilma lana, sisi hatuna ilmu ila ile ambayo umetufundisha, hakika wewe Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma. Kwa hiyo qalu subhanaka, wakasema subhanaka, limerudi tena mara ya pili tamko la subhana kuonyesha kwamba malaika pia wanalitaja yani hii sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, Mwenyezi Mungu katika surati Ali Imran akasema wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bilashi wal ibkar, mtaje Bwana wako kwa wingi, wasabbih bilashi, umsabbih kwa kusema subhanallah, bilashi wal ibkar, yani jioni na asubuhi. Likaja tena tamko rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Likarudi tena tamko hilo wale waja wema wanasema Bwana wetu, ma khalaqta hadha batilan, hukuumba vitu hivi vya dunia kwa mchezo Bwana. Subhanaka, utukufu ni wako, kutakata na mawi, kutakata na maovu ni kwako. Faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ya moto. Haya, tamko la tano limekuja katika surati Nisa, wanasema subhanahu an yakuna lahu waladi, kutakata na maovu ni kwake Mwenyezi Mungu kuwa yeye ana mtoto. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na mtoto. Kwa limekuja tamko la subhana. Likaja tamko hilo tena mara ya sita, Mwenyezi Mungu anasema katika surati al-An'am, subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Ameepukana Mwenyezi Mungu na upungufu na yuko juu zaidi kwa yale wanayomsifu. Mwenyezi Mungu si kama wanavyomsifu watu wengine kwamba ana mtoto, kwamba ana kadha na kadha. Mwenyezi Mungu ameepukana na hayo. Lakini imekuja tena katika surati Araf aya 17 ikasema falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Nabii Musa alipoomba kumuona Mungu, Mungu akamwambia nenda kwenye mlima ule, mimi nitakuja. Halafu nikidhihiri hapo mlima kama fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Basi kama jabali litathibiti, linaweza kuhimili nuru yangu, basi wewe utaniona. Mwenyezi Mungu akadhihiri kwenye jabali lile. Baadaye likapondeka pondeka na Nabii Musa akaanguka hali ya kuwa amezimia. Alipoamka, alipotopokwa, alipoachiliwa, akasema subhanak tubtu ana tubtu ilaika, kutakata maovu ni kwako, nimetubia mimi kwako wewe, wa ana awwalul mu'minin, mimi ni wa kwanza katika wenye kuamini. Kwa akatamka tamko subhanaka. Hapa tunajifunza kwamba ni tamko tukufu ambalo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamelitamka. Lakini likaja tena mara ya saba, anasema innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wako mbele ya Bwana wako hawatakabari an ibadatihi, kuepukana na ibada yake. Wayusabbihunahu, wanafanya kazi ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, walahu yasjudun, na kwake yeye wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaja tena katika surati Tauba, Allah anasema subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, kutukuka, kutakata na maovu na kutakata ni kwa Mwenyezi Mungu, amma yushrikun, na amepukana na vile ambavyo wanamshirikisha. Kwao limekuja tamko subhana. Lakini akasema tena mara ya 10 aliposema katika surati Yunus, dawahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyatuhum fiha salam wa akhiru dawahum anilhamdulillahi rabbil alamin.
Maombi yao humo ndani ya pepo, yani hata wale watu ambao watabahatika kutoka katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kusema tamko hilo, subhanaka Allahumma, kutakata na maovu ni kwako e Mola wetu wa haki. Watahiyatuhum fiha salam, na maamkizi yao humo ni amani tupu, ni assalamu alaika. Wa akhiru dawahum, na mwisho wa dua zao maombi yao watasema la anilhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana watasema alhamdulillahi rabbil alamin. Haya, kwa hapa tunaona kwamba namna gani tamko hili limerudiwa katika Qur'ani. Hii ni kuonyesha utukufu wa tamko hili. Kwa ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akaja kumalizia katika sura 2 za juzu ya 30 aliposema sabbihisma rabbikal a'la, basi litaje jina, litukuze jina la Bwana wako aliye mtukufu. Na mwisho akaja kusema katika surati Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu, na hapo ndio tamko la 80. Sasa Mungu anamwambia mtume wake Muhammad, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, basi msabihi na kumtukuza Bwana wako, wastaghfiru, na umuombe msamaha, innahu kana tawwaba, hakika hakuacha kuwa ni mwingi wa kupokea toba. Hii tunaona umuhimu wa tamko la subhanallah, namna lilivyokaririka, limerudiwa ta Qur'ani mara 80 katika sura tofauti tofauti, sura 80. Hii ni kuonyesha umuhimu wa tamko hili, na likaja kwamba Mtume akahimiza kwamba kila baada ya swala mtu aseme subhanallah mara 33. Hii ni kila swala, baada ya kumaliza swala alitamke tamko subhanallah. Hii ni kuonyesha umuhimu wa dhikri hii ya subhanallah. Kwa hiyo isipite shima alaikum, isipite siku ya Mungu inayokwenda kwa Mungu ila wewe umelikariri tamko hili subhanallah, kwa sababu wanalitaja mpaka wasiokuwa wanadamu, malaika na viumbe wengine. Kwa majao ya tosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.